Ambayo mnasikia inaitwa Azimio, hiyo gari haina tairi na pia haina injini ya ndani, haisongi hiyo. Hiyo NASA ambaye ilikuwa ya watu wanne, ilikuwa ya Raila, ilikuwa ya Kalonzo, ilikuwa ya Wetangula na Musalia Mudavadi. Injini ya ndani ilikuwa ya Musalia Mudavadi, ameondoa injini yake, tuko na yeye huko kwa UDA tunapanga serikali. Tairi za mbele mbili ilikuwa za Moses Wetangula, ameondoa, tuko na yeye huku kwa UDA tunapanga serikali pamoja. Tairi ya nyuma ya gari hiyo ya Azimio imechukuliwa na Kalonzo Musyoka, anatembea nayo kwa buti ya gari yake, hajui aende left ama aende right. Sasa gari hiyo yenyewe hiyo sasa imekwama, haisongi, dereva hapo ndani peke yake, hajui tairi hakuna, hajui injini hakuna. Na ndio tunaambia yule mzee wa vitendawili, kama vile hiyo gari ilikuwa na miguu yote nne na injini, kabla Mudavadi aondoe injini yake, kabla Weta aondoe tairi yake, hawakushinda William Ruto na Uhuru Kenyatta. Saa hiyo gari haina tairi, haina injini, hawezani na William Samoei Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Kule ikipigwa ataona vimulimuli, ataona vimwemwe. Enye mpara mayao kirefu kweli. Hatujaanza kufanya kampeni, tumetembea tu. Siku ya Jumatano tutakuwa hapa Tongaren. Tutoke hapa Tongaren tuende Kitale Town. Mzee ametembea kidogo, ati mwili yake yote anasikia joto, amepelekwa India ati atibiwe. Na hatujaanza kufanya kampeni. Na hiyo serikali ambayo tutaiunda sisi jamii ya Mulembe tuko na share yetu kubwa hapo. Mimi naambia vijana wetu mahali wako watulie, waende polepole, waende polepole, wajichunge. Wale ambao wamenyanyaswa kwa hii serikali, wale ambao wamekaa katika job group moja miaka mingi, sasa wakati yao ya kusonga, kukuwa ma managing director, kukuwa ma PS, kukuwa watu wakubwa Kenya hii, sasa inafika mwezi 8, kwa sababu serikali ambayo tutaiunda, serikali ambayo William Ruto ataunda na Musalia, ataunda na Wetangula, sisi jamii ya Mulembe tuko na shares yetu hapa, na mupende msipende, lazima maisha yetu itabadilika kuanzia ile wakati hiyo kwenda mbele.